Wala ni nguvu zako. Tunashukuru, tunainua jina lako. Tunasema ni asante Baba kwa ibada ya leo. Jehova, nakabidhi washirika wote mikononi mwako. Jehova, waongoze Mungu wa Israeli. Wafunikie na damu yako iliyomwagika msalabani kwa ajili yetu. Jehova, ongoza ibada ya leo Mfalme. Ongoza mtumishi wako Mungu anaposimama mbele ya watu wako. Tunainua jina lako mtakatifu wa mbinguni. Tunajua ni wewe Mungu unajua shida zetu. Tunajua ni wewe Mungu unajua shida zetu. Jehova, ongoza mtumishi wako. Ongoza washirika Mfalme. Jehova, hata wale wametuangalia Mungu wa Facebook. Jehova, kwa WhatsApp Mungu, wote waongoze Mfalme wa mbinguni. Wajua Mungu ni wewe Yesu wa ukweli. Jehova ni wewe njia ya ukweli. Hatuna mwingine, Mungu ni wewe mfalme wa mbinguni. Nashukuru, nainua jina lako. Nasema ni asante Baba kwa ibada hii. Jehova, kutoka asubuhi tumeona wewe ni mwaminifu. Tumeona mkono wako mfalme wa mbinguni. Ni wewe Baba yetu usioshindwa. Ni wewe Yesu wa baraka. Hakuna mwingine kama wewe. Nashukuru, nainua jina lako. Tunasema ni asante. Ni wewe Mungu asiyoshindwa. Tunashukuru, tunainua jina lako. Baba, tunasema ni asante. Tunaomba hayo machache katika jina la Yesu. Tunaomba na hata kuamini. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Mko tayari kusikiza neno la Bwana? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Tuwekee biti kidogo, tuimbe kawimbo kamoja tu. Makofi, makofi. Ainuliwe Bwana wa mabwana. Ainuliwe, ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana. Ainuliwe, ametenda mema.
Oh, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Apewe sifa Bwana wa mabwana. Apewe sifa, ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Makofi, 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 makofi. Lazima neno, lazima neno, lazima neno, lazima neno iendelee.
Lazima neno, lazima neno, lazima neno, lazima neno iendelee.
Lazima neno, lazima neno. Lazima neno, lazima neno, lazima neno, lazima neno iendelee.
Lazima neno, lazima neno, lazima neno, lazima neno iendelee.
Hata Wameru wakatae, lazima neno. Hata Kikuyu kikatae, lazima neno iendelee.
Lazima neno, lazima neno, lazima neno, lazima neno iendelee.
Lazima neno, lazima neno. 1, 2, 3, 4, 9. Karibu mtumishi.
Sema amen. Tumshangilie Bwana Yesu, kanisa la Bwana. Haleluya. Uko na furaha siku ya leo? Unajua leo ni siku gani? Siku gani leo? Father's Day. Very good. Mungu akubariki kwa ajili ya kujua hiyo. Karibu kwa kiti. Mungu akubariki kwa ajili ya kukumbuka hiyo. Naona mko Randa na Mungu apate kuwakumbuka na apate kuwabariki. Na mimi leo hii naongea kuhusu Father's Day na maana ya kuwako kwa siku hii. Unafikiri watu wengine, unafikiri ulimwengu umekaa tu, umekaa ukafikiria lazima mzee ama mama aweze kuwa na siku yake. Siku ilikuwanga na Mother Day. Hata kama sikufundisha siku ya Mother Day, yote leo nitafundisha yote pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana si vizuri mkose kujua hii. Ni vizuri mpate kujua jambo hili, kwa maana ni la muhimu sana katika wokovu na katika kufanikiwa kwako. Hii ni jambo ambaye ni siku ya leo Father's Day. Watu wengine wanafikiri ni kitu wa kawaida, lakini nataka kukuambia umuhimu wa jambo hili.
Na hata maana mahali limetolewa, alitolewa si watu wamekaa ati watu wakekaa wakafikiria hivyo. Hapana, nitakuonyesha mahali mpaka hiyo siku imetolewa kwa Biblia. Nikuonyeshe mahali imetolewa. Sema amen. Jambo la kwanza, kama wewe kwanza umewahi kukosea mzazi wako, leo hii fikiria jambo lingine. Kama kuna kanjambo alibaki naye kwa roho yako, leo hii nataka uchukue hatua hiyo leo hii. Uende uondoe ile alibaki naye kwa roho. Na nakwambia kitu moja. Wewe ukuwa na milioni 100 na baba yako akiwa na 1000, nani tajiri kuliko mwingine? Baba yako ndio tajiri akiwa na 1000 na wewe ukiwa na milioni 100. Amen. Ukiwa na milioni 100, baba yako akiwa na 1000, baba yako ndio tajiri. Na nikwambie kitu kingine. Usiwahi kuambia baba yako Mungu ubarikiwe. Usiwahi kuambia baba yako Mungu afanye nini? Yaani wewe bariki baba yako. Si kama kuambia Mungu, Mungu ubarikiwe. Unaweza kubariki Mungu? Sasa ubariki Mungu na baraka utoe wapi? Na baba yako utambariki naye. Tu tunaweza kusema kwa sababu tuko na Mungu, Mungu akubariki, lakini si ya kwamba unabariki baba yako. Ni vile tumezoea. Na hakuna kwa maandiko unasema ati mtoto akabariki baba yake. Unisomee leo kwa maandiko kama kuna mahali nasema hivyo. Hakuna maandiko inasema ati mtoto akabariki baba yake, akamwambia baba yake akamfanyia mtoto jambo mzuri, akasema na Mungu akubariki. Hakuna, hakuna, labda hiyo ianze saa hii. Sisi ndio tunahitaji baraka kwa mzazi. Na hata ukimfanyia nini, hakuna kitu utasaidia naye baba yako. Hata ukienda ama mama yako, umwambie mama yangu, Mungu akubariki mama yangu. Sawa, wewe sema tu kwa sababu ni, lakini si ya kwamba unaweza kubariki mama yako. Hakuna siku utakaibariki baraka zako iende kwa mama yako. Ni mama atakayekubariki wewe na ni baba atakayekubariki wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe wakati wote usifikiri kuna siku hata ukimfanyia jambo njema utatoa baraka siende pande ile. Sinatoka pande hiyo, sinakuja pande ya kwako. Amen. Sasa nataka tuingie katika maandiko. Tuende katika kitabu cha Mithali. Nisomee 30 kuanzia 17. Na nataka hata watoto wako huku waweze kusikiza jambo hili, kwa maana ndio nimesema watoto leo wakae hapa wasikize. Na kuna mambo nataka kuongea leo, kuna mambo mengi nataka kuongea, kwa maana hii dunia tuko naye, kuna mambo tunakuja kuweka wazi. Kila kitu tuweke wazi, hata watoto wao wanajua, ili waweze kupokea baraka za Mungu. Kuna mambo mengine tulikuwa tunaficha sana, lakini tunakuja kuweka sasa saa hii wazi. Zile mila zetu na desturi ziondoke ili watu wapate kumwabudu Mungu. Tusomee.
Kitabu cha Mithali 30 kuanzia mstari wa 17 nasema, jicho la mtu amudhiakie babaye na kudharau kumtii mamaye, kunguru wa bondeni wataling'oa.
Yaani jicho la mwana yoyote, mwana amudharau baba yake na akosai kutii mama yake, hiyo jicho kunguru ataling'oa. Na watoto wa kunguru watafanya nini? Watakula hiyo jicho. Hiyo jicho tu, hata kuangalia baba yako vibaya, hata kama amekusema muangalie macho mbaya, hiyo jicho litang'olewa. Kama mama yako. Akikuchapa, anakuchapa na unaenda, sio muangalie vibaya, ama kuna kitu hayakutendea, ama hata anakudharau. Mama yako anafaa kudharau, lakini wewe hufai kumdharau. Wewe unafaa kudharauliwa na mama yako, lakini hufai kumdharau wewe. Ukimdharau, hiyo jicho litang'olewa. Hiyo jicho ambayo uko nayo itang'olewa. Tuendelee.
Na vifaranga vya tai watalila.
Na vifaranga vya tai watakula hiyo jicho. Kwa hivyo jichunge sana kuhusu ya baba yako ama mama yako. Siku ya leo, kama kuna jambo umewahi kufanyia mzazi wako, ujue kufanikiwa kuko kwako. Hata ukienda kwa pasta wa dunia yote, hata ukienda kwa pasta gani akuwekee mikono, hata mapasta wote wa dunia wakikutana wakiwekee mikono, hata kama baba yako ni mchawi, hata kama mama yako ni mchawi. Unajua watu wengine wamekimbia kimbia hapa kwa manabii, wanaambiwa mama yako ndiye anakuroga, alafu unakuja kumwambia mama gani leo uyanisa yeah? Au yanisa wewe ni mchawi, unaita mama yako mchawi. Na wewe ngoja, hutawahi kufanikiwa duniani. Kufanikiwa hakutakuwa katika maisha yako. Sawa anakoroga, lakini kazi yako si ya kuangalia mama yako bila yako mchawi. Uchawi ni wako, si wako, na usiingilie uchawi wake. Hata hiyo uchawi wako usiingilie. Kama unaweza kumhubiria, unaweza kumhubiria. Akubali kutuma uchawi wake kwa hiari, si kwa lazima. Si kwa nini? Si kwa lazima yako, ni uchawi, na Mungu anachukia uchawi kama kitu kingine. Lakini ukienda kutoa uchawi kwa mama yako ama kwa baba yako kwa nguvu, utalaaniwa. Kama mama yako ni mchawi, fanya hivi, nenda kwa Mungu, piga magoti. Biblia inasema utakanyaga nyoka na nge, na hakuna kitu chochote kitawaudhu. Hata uchawi wa mama yako utakuharibu, ama uchawi wa baba yako utakuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu hataangalia kama mama yako alikuwa mchawi wakati atakasema na hutawahi kufanikiwa. Mungu hataangalia kama mama yako alikuwa mchawi, hataangalia uchawi, ataangalia sauti yako mama yako amesema. Hiyo ndiyo atafuatilia, na hiyo laana itaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Si nyinyi wengine wako na watoto hapa? Wengi si wako na watoto? Mnajua kulea mtoto akiwa na kutoka mtoto wa siku moja mpaka afike miaka 5, ile kazi iko hapo. Sasa Mungu hawezi kuangalia ile uchawi ama kuangalia ile kazi ambayo hiyo mama amefanya. Hiyo kazi mama amefanya hapo ili uweze kuitwa mtu, alafu ukuje umuite mchawi. Yaani anashangaa, ako na uchawi wake sawa, lakini ukuje umuite mchawi, ati huyu mama ndio kisirani kwangu, ati huyu baba ndio kisirani kwangu. Angekutupa ukiwa na mwezi mmoja ungejua. Alikulea wakati ulikuwa hauna akili, mpaka akili ikakuja ukaitwa mtu. Kwa hivyo Mungu hataangalia vile vyote utafanya hapa. Kuna wengi wamekusaliwa na watu wachawi na wakutumikia uchawi wao, wakakataa. Wakakataa na uchawi huko wafanye kitu chochote, na wakaabudu Mungu, na baba kama ni baba akakufa na uchawi wake, na watoto wakabaki kuabudu Mungu, na hawakukufa, hawakuangamishwa na hiyo uchawi, na Mungu hakuwafuatilisha huyo uchawi wao kwa baba yao, kwa maana waligeukia Mungu. Kwa hivyo usindanganywe na mtu ambaye anaenda na kuambia ati uchawi wa mama yako unakuharibu, ama unaroga watoto wako, ama unaharibu kazi yako, ama yeye ndiye anakuroga. Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni uongo, uongo mchana. Hiyo ni uongo wa mchana. Lakini kama una Mungu hata akutoe kafara, hakuna shida. Kama una Mungu itabidi iende hivyo tu. Unajua kuhukumu ni Mungu atakuja kukuhukumu, na atakuja kuhukumu kila mtu. Mungu atamhukumu kwa ajili ya kuangamiza roho na hatia, na wao atakuangamiza kwa maana hukujua Mungu na ukaangamishwa na uchawi. Mtu atakayeangamishwa na uchawi au na uchawi, huyo Mungu ataenda kwa hukumu ya Mungu. Kwa maana uchawi ulikuangamiza kwa sababu gani? Au kuabudu Mungu, uchawi ukakuangamiza ukakutoa katika dunia. Kama ungekuwa unajua Mungu wa uchawi ungekuangamiza. Lakini kwa ajili ya ujinga na kutakujua Mungu na kuambiwa ati uchawi utakuua na ukakubali uchawi utakuua, utakuua. Na mtu asikubabaishe na uchawi. Biblia inatuambia no uamini neno la Mungu kuliko kuamini maneno ya watu. Biblia inatuambia kwamba mtakanyanga nyoka na nge na hakuna chochote kitakayewaudhuru.
Inua imani yako kwa Bwana Yesu na utashinda hiyo uchawi na utakanyanga hiyo yote ako naye katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ile kubabaishwa, ati unaenda na kuambia ni mtu ndio namuonea katika chini ya nyumba yako, ati kwa mlango wako amepaka kabisa paka hata rangi. Ati ukiambiwa mlango wako umepakwa rangi siku hiyo, ndamu siku hiyo hakuna kulala. Hiyo ni utoto. Apake ndamu hata akuye na ya watu wote apake. Lakini wewe ujua ndamu ya Yesu iliyo juu yako ni kubwa kuliko ndamu za wanadamu. Damu ya Yesu iko na uwezo wa kila kitu. Inaweza kuharibu kila kitu. Sema amen. Tuone hiyo Methali 23:22.
Methali 23:22. Msikilize baba yako aliyekuzaa,
Msikilize baba yako aliyekuzaa,
wala usimdharau mama yako akiwa mzee.
na wala usimdharau mama yako akiwa mzee. Kwa maana watu wengine wanadharau mama zao wakati mama amezeeka. Unaona hata wewe utazeeka. Na hivyo unaona mama